Furahi na kucheka. Anaenda mbara iko na benzake, huku mwenzake wa damu moya iko naanguka kule, hakuna kumlokota. Mtaonaka tu kama sio leo, na ilishaanza zamani. Pima pima miaka ya leo, beba hata fanya hata group, simama group na vuma mgroup hata ya familia, muone ni bangapi watajiunga sana kuona ni kitu cha lazima. Mtu anapenda aishi peke yake, aishi tu yeye mwenyewe, haaminie mtu mwingine, sema na yeye ni mtu. Hapana. Kile kitu kama kinaanza nje, kikiingia mkanisa, dunia inachoma moto sasa. Haleluya! Leo napenda kufundisha nini? Hizi shetani eko na teka mteko wa kuwaya batumishi bake. Kitu kimoja tu kikubwa, Bakristo kutokuamini uchungaji wao. Mkristo kama hayaamini mchungaji wake sawasawa na kuamini Mungu, kuamini Mungu na kuamini mchungaji wake, ule mtu hafanikiwi. Ndio itafikisha unakuta makanisa mingi banaomba sana majibu kidogo, banafunga sana majibu kidogo. Sio zambi. Zambi haifungake muujiza. Dawa ya zambi ni muujiza. Muujiza hata mtu anatoka mkuuana hapa hapa, muujiza anaupokea. Zambi haifunge muujiza ufanyike. Inaweza maombi inafungwa, muujiza utafungiwa pale. Sasa mimi mtu hayatubu, wewe tangia leo unapona. Aishatubu hapana. Kula alitoka, alikuwa anafanya vitu vingi haviwezekani, ingine magonjwa ilimkamata kwa sababu alifanya elele fulani. Lakini akafika fasi penye kwamba habayamtubisha, habayamwambia kiri, habayamwambia chochote kufanya kwa baba yake, lakini wamesema tangia leo unakuwa mzima na anapona. Kumbe dhambi haizuii mkono wa Mungu kufanya miujiza kama pakiwa kuaminiana. Ukishaamini mtumishi wa Mungu na ukaamini Mungu, hata ukiwa na makosa, je, unaona muujiza wa Mungu? Ule anaelewa apige makofi. Sema Yesu ni Bwana. Nilisema hivi kitu kitaanza nje, kitaingia makanisa na kilishaingia makanisa ingine. Nilisema makanisa mingi ilishaharibishwa. Sa vile mimi nilijua, nilikuwa na baba yangu ba kiroho benye kama akisimama hapo utaamini mara tano. Siku moja unaamini, unaamini tena mpaka ile siku nahubiri. Lakini utakuta kazi balifanya na kazi balienda nayo ikaenda kwa nguvu na iwezekana. Juu ya nini? Inawezekana mchungaji anasimama hapa, eko nafundisha, eko nahubiri, batu beko naongea maneno yao kule, au beko namkritike mule mule, hii mambo anasema ni mimi, juu aliniona, juu nilifanya fulani. Moderateur eko na modere, batu beko na mkritike kule, habamuone kusema huyu ni mpakwa mafuta mwenye kustahili kutuongoza. Na kama batu banatosha kumwamini vile, ile ibada inaenda zero. Utanielewa kweli? Okay.